Karibu tena. Safari ya kinara wa Azimio Raila Odinga ya kuwania uenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika imepigwa jeki, huku sasa Ghana likiwa taifa la punde zaidi kuunga mkono azma hii. Hii ni kufuatia ziara ya Rais William Ruto nchini humo ambako amempongeza Rais Akufo-Addo kwa kuidhinisha ugombeaji wa Raila kwenye tume hiyo ya AU. Ben Kirui anatuarifu zaidi.
Katika ziara yake nchini Ghana, Rais William Ruto aliweka kipaumbele ajenda ya kumpigia debe kinara wa Azimio Raila Odinga kwenye azma yake ya kutafuta kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Rais Ruto akifanikiwa kupata uungwaji mkono wa taifa hilo.
Your Excellency, my dear brother, I thank you most sincerely for accepting to support Kenya's candidature for the position of the chairperson of the Africa Union Commission 2025-2028, which has been initiated following comprehensive stakeholder engagement process across government.
Katika taarifa yake baada ya kufanya mazungumzo na Rais Nana Akufo-Addo, Rais Ruto amesema Kenya itarudisha mkono kwa kusimama na Ghana ambayo inatafuta nafasi ya katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola.
I have assured His Excellency that Kenya will support the Republic of Ghana for the candidature of Honorable Shirley Botchwey, Minister of Foreign Affairs and Regional Integration, for the position of Secretary General of the Commonwealth for the period 2024-2029.
Ghana and Kenya established diplomatic relations shortly after Kenya gained her independence in 1963 and have been active participants in regional and international fora, collaborating on issues of mutual interest such as peacekeeping, regional integration, and sustainable development.
Kinara wa Azimio amekuwa akizunguka bara la Afrika kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa viongozi mbalimbali wa Afrika. Kufikia Februari mwaka huu, waziri mkuu wa zamani alifichua kupata uungwaji mkono kutoka kwa viongozi wa mataifa sita, akiwemo Yoweri Museveni wa Uganda, Samia Suluhu wa Tanzania, Salva Kiir wa Sudan Kusini, Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini na Felix Tshisekedi wa DRC. Matarajio yake ni kumrithi mwenyekiti wa sasa wa tume hiyo ya AU Musa Faki Mahamat wa Chad katika uchaguzi ujao wa Februari mwaka wa 2025. Ugombeaji wa Raila ulipigwa jeki baada ya azimio la pamoja la Baraza Kuu la Umoja wa Afrika kubainisha kuwa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa tume ya AU watapendekezwa na mataifa ya eneo la Afrika Mashariki. Ben Kirui, Runinga ya Citizen,